Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi wamejitosa katika mzozo wa uongozi katika chuo hicho kufuatia kurejea kwa naibu chansela Profesa Stephen Kiama ambaye alikwenda kwa likizo ya miezi 6 mnamo Julai. Wakizungumza na waandishi wa habari leo, wahadhiri hao wamepinga kurejeshwa kwa Kiama. Kimya cha baraza la chuo hicho kumezua mzozo wa uongozi katika taasisi hiyo. Wahadhiri hao wakiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa UASU George Omondi wametaka kujua sababu za baraza hilo kutoketi na kujieleza kuhusu suala hilo. Chuo hicho sasa kina manaibu chansela wawili, kwani uteuzi wake Profesa Julius Ogengo kushikilia wadhifa huo kwa muda bado haujabatilishwa. Wahadhiri hao pia wamedokeza kwamba uongozi wa chuo hicho huenda unapangwa na watu wenye ushawishi mkubwa nje ya chuo hicho.
To be propelling their own interests at the expense of the wider public good. We do not want to drag the name of the president into this matter. We would want all levels of governance to adhere to what the Ministry of Education says through the cabinet secretary. I think Council should come out now and immediately and state what the current situation in the university is.